Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baadhi ya Watanzania wako kwenye majonzi mazito sana baada ya kupokea taarifa za kifo cha mtoto Patrick Peter ambaye amefariki dunia usiku wa jana akiwa nchini Kenya. Mtoto wa kiume wa mwigizaji wa zamani wa Bongo Movie Rose Alphonse Nungu maarufu kama Muna Love ambaye anafahamika kama Patrick au Patty the Smart Boy amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 7 alipokuwa hospitalini Nairobi nchini Kenya kwa matibabu. Mtoto huyo ambaye jina lake kamili ni Patrick Peter alianza kuugua mwezi Julai mwaka juzi baada ya kuanza kusumbuliwa na maradhi ya kusagika kwa joint ya mguu wake, na ilikuwa ni mguu wa kulia, na kufika hatua ya ushauri wa kidaktari kuwa akatwe mguu. Lakini kumbuke tu kwamba Patrick Peter enzi za uhai wake aliwagusa wengi kwa uwezo wake wa kuimba hasa nyimbo za Injili na kwa namna alivyojiamini katika ufahamu wa maneno ya kiimani na kujitangaza kuwa naye ameokoka na anampenda Yesu. Maisha ya Patrick kwa kiasi kikubwa alikuwa ndiyo chanzo kikubwa kilichobadilisha maisha ya mama yake Muna Love, na ushuhuda ulileta matokeo mapya ambapo alitangaza kuachana na shughuli zilizompatia umaarufu zaidi na kuanza kuishi maisha ya wokovu. Tumepokea taarifa jana usiku kwamba mtoto huyo ambaye alikuwa anaugua kule nchini Kenya hatupo naye tena duniani. Watanzania wengi wameguswa na taarifa hiyo ya kifo cha Patrick Peter, ambapo kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii Watanzania wameanuka na kuungana pamoja na wazazi pamoja na familia ya Patrick na kuweza kuomba kwa Mwenyezi Mungu aweze kupumzika mahali pema peponi. Na miongoni mwa watu ambao wameandika kitu ni mpenzi wa Harmonize ambaye anafahamika kama Sara, ambaye anatumia jina la Sara_TZ. Yeye ameandika RIP, yani rest in peace. Lakini pia kurasa ya Instagram ya Zari the Boss Lady ameandika my heart bleeds with you Muna. He was one smart boy, may his soul rest in peace. Lakini pia kwa upande wa Harmonize kaandika njia yetu ni moja, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti mdogo wangu, akamalizia na tu sada. Lakini pia kwenye kurasa ya Instagram ya Alikiba ambaye anatumia official Alikiba amesema ni mapenzi ya Mungu, hatuna budi kumshukuru japo tumeumia, mimi ni mmoja, poleni sana wazazi wa mtoto. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika Alikiba. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz ameandika my God, may God rest your innocent soul in peace. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Diamond Platnumz kupitia kurasa yake ya Instagram. Zamaradi Mketema, moja ya watu ambao amekuwa akiwasiliana kwa ukaribu sana na familia hiyo kuanzia muda ambapo walikuwa wameenda Kenya kwa ajili ya matibabu, lakini pia hata taarifa ya kwanza kabisa ya kutoka kwa mtoto huyo, yeye pia ndio moja ya watu ambao alipata nafasi ya kuweza kuitoa. La ameweza kutujuza jinsi ambavyo taratibu zimekaa ili mtoto huyo aweze kupumzishwa mahali pema peponi, lakini jinsi gani atasafirishwa na kuweza kufika hapa hapa nyumbani Tanzania. Ambacho ameandika amesema kwa sasa bado mwili uko Nairobi, Kenya, na wameshaanza taratibu nyingine ili kufanikisha mwili kufika hapa nchini, na kama kila kitu kikikamilika, mwili unatarajiwa kuletwa siku ya kesho kutwa hapa Dar es Salaam, na ndiyo taratibu nyingine zitafuata. Ila kwa sasa makutano yatakuwa Mbezi Beach kwa Muna, kwa wale ndugu jamaa na marafiki watakaotaka kujumuika, na zaidi tu labda michango bado inahitajika sana sana ili kuweza kukamilisha taratibu zilizopo. Kama mnavyojua, lazima kuna mambo ya hospitali yalikuwepo, taratibu za kusafirisha na mengineyo. Na namna ya kutuma nimetoa maelekezo kwenye posti iliyopita ambayo itamfikia yeye mwenyewe. Ushirikiano ni muhimu zaidi kwa kipindi hiki, bila kusahau maombi juu ya mwenzetu aliyeondokewa. Hicho ndio ambacho aliandika Zamaradi Mketema, ikiwa kama kutoa taarifa kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Na sisi kama timu nzima ya Mwendokasi TV tunasema Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya Patrick mahala pema peponi, awape nguvu familia pia ambayo inapitia katika kipindi hichi kigumu sana.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.